Aweza kutuokoa, aweza kutuokoa, hata asipotuokoa bado atabaki kuwa Mungu. Aweza kutuokoa, aweza kutuokoa, hata asipotuokoa bado atabaki kuwa Mungu.
Hayo ni maneno tunayosema wakati mgumu. Tunajua Mungu tunayemtumikia aweza kutuokoa, lakini hata asipotuokoa hatutamkana kwa kuzifuata njia za uovu. Sasa tunapita kwenye giza nene ambalo limetanda mbele yetu, hatuoni njia. Nasi tumeomba kwa uaminifu sana, lakini Mungu amenyamaza, na kila tunalosema limegeuzwa na kuonekana kuwa ni makosa. Ee Mungu, tunakuomba utuangalie sisi watu wako.
Aweza kutuokoa, aweza kutuokoa, hata asipotuokoa bado atabaki kuwa Mungu. Aweza kutuokoa, aweza kutuokoa, hata asipotuokoa bado atabaki kuwa Mungu. Aweza kutuokoa, aweza kutuokoa, hata asipotuokoa bado atabaki kuwa Mungu. Aweza kutuokoa, aweza kutuokoa, hata asipotuokoa bado atabaki kuwa Mungu.
Hakuna wa kutusaidia, hakuna wa kubeba huzuni, umebaki Mungu pekee uwezaye kutuokoa. Wanasema mnasema Mungu ashindwi, lakini mbona mnaumwa? Utadhani wasio wema, watu wao ndo hawaumwi. Mungu ashindwi, hata tukifa wote tunaomtumaini, bado atabaki kuwaweza kutuokoa.
Aweza kutuokoa, aweza kutuokoa, hata asipotuokoa bado atabaki kuwa Mungu. Aweza kutuokoa, aweza kutuokoa, hata asipotuokoa bado atabaki kuwa Mungu.
Hata tukifa wote tunaomtumaini tutarudi kwake. Hakuna mtu utakayekaa milele hapa duniani. Shabikia na furahia maumivu na mateso tunayopitia watu wa Mungu kwa kitambo. Ni kweli tutatangulia, lakini na wewe utafuatia. Kumbuka enzi zile za kale, wakati wa baba zetu wa imani walio sababu ya Biblia kuandikwa, waliteswa, waliumizwa na hata kuuawa. Lakini cha kuumiza ni kwamba hata wale waliowatesa na kuwaua nao wamekufa na majina yao yamesahaulika kabisa. Kama hamna Makusudi maovu katika vitu mnasema tunyamazie. Kuna shida gani kulazimisha wengine badala ya nyie kuuacha uovu? Mkiacha uovu mnaogopa nini tena? Kwa hayo mnasema tunyamazie, mjue tu mna makusudi mabaya. Kwa hayo mnayosema tunyamazie.
Najua huu ndio wakati ulioonywa na Roho kwamba itatokea dhiki ambayo kabla yake haitakuwako.
Aweza kutuokoa, aweza kutuokoa, hata asipotuokoa bado atabaki kuwa Mungu. Aweza kutuokoa, aweza kutuokoa, hata asipotuokoa bado atabaki kuwa Mungu.
Hayo ni maneno ya shujaa Mbarikiwa aliyo ya nukuu kwa mashujaa kina Shedraki walioweka msimamo wa kutoisujudu sanamu, walioamrishwa na mfalme ili wainamie. Wote walinama, wakabaki wanaume watatu. Wao wakasema, Mungu wetu haweza kutuokoa. Ni kweli ni kama haonekani, ni kweli ni kama atatuacha, lakini tunaamini Mungu wetu aweza kutuokoa. Na ndivyo ilivyo kwa kizazi cha sasa. Shujaa Mbarikiwa ni kama yuko mwenyewe. Mambo yanaharibika, wote wamejificha, eti wamemwachia Mungu, wao wanaendelea kuomba. Wengine wanasema tuko nyuma yako, ila wameinama kwa ile sanamu, wote wamesujudu, ila mwanaume huyu yeye kaweka shingo yake rehani, kama Mungu ataniokoa, hata asiponiokoa namuamini.